Bana Shakibu ameona asikae kinyonge kabisa baada ya Zari the Boss Lady kusema yeye kwenye maisha yake anachagua pesa, hawezi kujuta kwa sababu ya mtu. Shakibu ameamua kutamba na pesa na kuonesha pia kwamba mimi pesa nazo, nyinyi mnasema hivi bana. Mimi niliwaambieni haya maisha sasa hivi tutaenjoy sana, watu hawapoi. Shakibu siku hizi sio mnyonge kama zamani. Nimekujuza pia kupitia Instagram account ya Zari the Boss Lady. Mimi nakumbuka mwezi wa ngapi ule Zari aliongea kauli chafu kinoma kwa Shakibu kumuita mshamba, jamaa hajachangamka, mwoga mwoga. Shakibu akasema usione kobe kainama, usione kobe kainama. Da. Baada Shakibu kwa mara ya kwanza ameonyesha namna ambavyo pia anamiliki vibunda mingi, anamiliki pesa mingi, sio kinyonge, na namna ambavyo pia yeye ni mtu ambaye anajiweza, unajua. Na nitakujuza pia kwa nini ameamua kumjibu Zari the Boss Lady. Hii ni mara ya pili Shakibu anajibu kwa vitendo na kumjibu Zari the Boss Lady juu ya kauli zake. Mimi niwajuzeni tu, na hii nimeizungumza pia, Zari asipokuwa makini na hizi kauli zake, ndoa inavunjika. Unajua vijana huvumilia, lakini just imagine Shakibu akishapata jambo lake, kwa sababu kama alifuata tendo na nini ashapata sana. Ere, you know, pia kwenye ndoa anasema tendo bana huwa sio tendo baada ya nyinyi kuwa wanandoa. Kinachomata ni tabia ndo zinafanya ile ndoa ibaki kuwa ndoa, si ndio? Vile ambavyo wife wako anaishi na wewe, hapo ndio huwa inakuwa wanasema hapo ndio huwa inamata. Sasa Shakibu bana, Zari amekuwa kama kimdisrespect mara kadhaa. Ila this time around pia amejibu. Hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza alijibu baada ya Zari kumuita jamaa amepoa sana, mshamba, hajachangamka, muoga, ana aibu sana, hajiamini. Shakibu akaja kujibu kupitia Instagram account ya kwake akasema si kila mtu ambaye alielezea ni kwa maana ya upendo. Yani anasema ukimpenda mtu unakuwa kama zuzu hivi fulani boya, na mtu anayependwa hataki kukuchukulia kweli wewe kama boya ama zuzu, anatakiwa kukuchukulia kama mtu ambaye unaheshimu uwepo wake, unaheshimu nafasi yake kwako. Yani Shakibu sio zuzu, ila amekuwa zuzu kwa sababu ya upendo. Ni mjinga fulani hivyo wa mapenzi. Zari ameshindwa kulizingatia hilo, anamchukulia Shakibu kama mshamba, jamaa ambaye pia hajiwezagi. Nilisema pia kwamba Zari ni mtu ambaye ameshazoea maisha ya drama bandugu, yani kuwa na mwanaume ambaye yupo low key, sijui niite hivyo, haimpi raha Zari. Yani ni kama unamnyong'onyesha hivi. So hii amekutana nayo kwa Shakibu, na Shakibu amekuwa hivyo mzee wetu, sio mtu wa mambo mingi. Ni jamaa ambaye hata ukizingatia Zari ndo anamvuruga, kumchangamsha, kumfanya awe mtu wa madrama. Kwa mfano, baada ya Zari the Boss Lady kuzungumza jana kwamba kwenye maisha yake hawezi kuregret hata kidogo kumpoteza mwanaume kwa sababu ya pesa, unafahamu zile. Shakibu yeye alisema, Zari alisema yani kwenye maisha yake kati ya pesa na mtu, anasema hawezi kuregret kumpoteza mtu kwenye maisha yake hata siku moja, labda kupoteza pesa, hiyo ndio inaweza kamuuma, lakini eti kupoteza mtoto wa mama mkwe haimuumi hata chembe wewe. Na mimi nikasema da, kama wewe ndo mmewe Zari the Boss Lady ama mchumba kama vile Shakibu, unajisikiaje? Na mimi nikasema hii itamletea matatizo sana Zari asipokuwa makini na kauli zake. Shakibu anaweza kudisappear anytime. So Shakibu ameishare hii video clip akiwa zake ATM hapa, nafikiri alikuwa ametoka kuchukua mitonyo mingi sana, vibunda vya kutosha, alafu akawa anatamba navyo anaondoka navyo. So yeye pia amejibu kwa vitendo kwamba mimi bana na pesa ni damu damu milele, alafu ninazo, ni tofauti na nyinyi mnavyofikiria. I know pia niliwahi kukuahidi nitakujuza kazi ambayo anaifanya Shakibu, kwa sababu hiyo pia imekuwa kilio ya watu wengi. Anajiuliza huyu mwanetu yeye tunamwona kwa Zari anatamba tu, yupo sebleni anaangalia TV, anacheka na maanko pale, lakini anafanya kazi gani Shakibu? Ni kweli ni Mario kama ambavyo watu wengi wanaamini amekubali kulelewa? Ni kweli? Hivi ndivyo watu wengi wamekuwa wakiuliza, lakini Shakibu mwanetu da ye freshi tu, freshi tu, freshi tu. Nilikuahidi na nalifanyia kazi pia, utafahamu tu kazi ya Shakibu. Unajua wanasema kazi sio kitambi, unaweza ukakificha muda fulani hivyo. Na wajua dada zetu wale mkiendaga photoshoot na nini, wanasema ni minye minye tumbo kidogo, si ndio? So huwezi kuficha kazi bana, kazi ni vitu vya hadharani. Hiyo nitawajuzeni kazi ya Shakibu. Lakini Shakibu pia amejibu leo kwamba wewe si unachagua pesa mami, na mimi natoka na pesa. Baada ya Zari kusema hawezi kuregret kumpoteza mtu kwenye maisha yake zaidi ya pesa, Shakibu ameenda bank akitoka na vibunda, anatamba na pesa zake mwana yetu akiwa amekulia kijipensi chake. Juma Lokole anasema da, huyu Shakibu kuvaa ndo ajui kabisa, jamaa ana damu ya nguo huyu. Yaani Shakibu hivi, Shakibu apendezagi eh? Mwanetu anakula bata sana siku hizi, tofauti kabisa na zamani, yani tofauti kabisa, kula bata mpaka kuku aone wivu. Alafu unajua yeye kashafunga ndoa sasa, kiachana na Zari the Boss Lady tena, unajua Za kusikia mambo za 50-50 hizi. Mimi naitwa Samba bana, hapa inaitwa Hot Chamber. See you next time.